Upo serious, unafanya vitu vya userious au upo yani una mawazo yako, afu mtu anakuja na kuleta tu masiara.
Yaani unakuta kuna wale watu ambao wana wenyewe hawanaga muda wa kusema huu muda ni wa serious.
Nimesikilizia masaa imeniandikia 6.
Mm.
Afu Dio akaja yani utani wake nini aka cancel pale.
Ehe.
Yaani mimi nimesikilizia bado labda dakika 15 mwamba anakuja ana cancel.
Ah, ehe. Ana cancel.
Afu kiutani tu ngoja ni test, ngoja ni test, ngoja ni test ni.
Ndege anapokuwa hai hula wadudu, lakini ndege huyo huyo anapokufa huliwa na wadudu. Usijisikie wewe ni bora kuliko mwingine, ishi kwa unyenyekevu. Maisha hujibu kiburi kwa kimya sana. Kuwa mnyenyekevu, kila kitu kinabadilika. Mimi naitwa Kapteni Moshi na kuongozea jahazi hili la Tea Talk, na leo hii niko na familia zangu. Swali linauliza ama mada inauliza hivi: je, ni sahihi mtu kuleta masihara ama kukuletea masihara hadi mbele za watu? Sitokuwa peke yangu, nitakuwa na jahazi. Nimesema nitakuwa na
Apostle Master.
Neema Kayugwa.
tuwe wote ndani ya Tea Talk, utajua je, ni sahihi kufanya masihara wakati mwenzako wapo serious. Bila kuchelewa, naomba tuende moja kwa moja kwenye mada yetu. Ndugu zangu, mambo vipi bwana?
Fresh.
Kama kawa huko mtokako,
Kama kawaida.
Kwema?
hamjaleteana masihara?
Ah.
Kama kawaida.
Kawaida tunakutana.
Uswahili upo.
Yaani hao watu wapo.
Uswahili mwingi, uswahili mwingi.
Tukianza na Apostle, hili limekaaje kwa upande wako? Unakuta upo serious, unafanya vitu vya userious au upo yani una mawazo yako, afu mtu anakuja na kuleta tu masiara. Hili limekaaje kwa upande wako wewe?
Kuanzia babu, baba. Yaani pale maskani naweza nikasema baba mama tu ndio wana utani.
Okay.
Wengine wote sisi alka zalka yani.
Sasa tukiachana na familia, ujue utani wa familia ni tofauti na wa kazini, mtaani. Unaweza kukuta labda wewe ni fundi kujenga, unamwambia kibarua leta tofali, afu yeye anakuletea masiara. Hivi unajisikiaje?
Sasa ninapozungumzia sizungumzia kifamilia peke yake, yaani ninaposema utani it means kote.
Okay.
Yaani hadi mtaani, kazini, wapi kuna muda ule ninaleta masiara mpaka unaona huyu jamaa huyu ana masiara sana.
Okay, sasa wewe uwaga unachukuliaje yani kwamba mtu akakuletea masiara kwenye jambo la userious?
Hapo kidogo anakuwa ameua vibe.
Hamna kitu chochote ambacho ushakutana nacho ambacho wewe ulikuwa serious ila watu wanakuletea comedy?
Sema sasa unajua nini? Yaani ananiletea comedy na mimi namletea, ndio maana. Yaani unajua mnaleteana tu.
Sasa hapo sasa hii unajua kuna mtu ni rafiki yako, hata akikuletea ucomedy lazima tutajua na mimi lazima nimletee comedy.
Eh, utajua.
Sasa kuna ile ambao wewe upo serious, yani kuna sehemu mimi mwenyewe nikikuta kwenye kazi zako kuna muda naona Apostle sitaki hata kupiga naye story kwa sababu naona kabisa upo busy, sijui unanielewa. Sasa ule wakati upo busy kuna mtu mwingine ndio sasa ndo anakuletea ucomedy au anakuletea masiara, anakuletea utani. Sikiaje pale ambapo unapokuwa upo serious? Kwa sababu mimi mwenyewe sometime nakukuta kwenye kazi zako naona kabisa sasa hivi inabidi nimwache kwanza Apostle afanye mambo yake. Sasa wewe upo kwenye kazi yako, kazi ambayo unapigiwa makelele, alafu mtu mwingine anakuja anakuletea masihara, yani utani. Wewe hapo unakuwa unajisikiaje?
Rahisi inakata sana.
Okay.
Unajua.
Sasa Neema na wewe kwa upande wako, maana watoto wa kike najua ndo mnaongoza kwa masihara, maana unaambiwa bana watoto wa kike hutakiwi kumchukia mtoto wa kike. Sasa kwa upande wako wewe imekaaje hiyo? Ishawahi kukutokea, na kama ikutokea ulichukua hatua gani?
Ah, binafsi yangu mimi sipendi mtu akiniletea yani utani mbele ya kazi kwanza. Utani upo kiuhalisia. Utani upo tunataniana. Lakini sasa inafika ile stage, yani unakuta mtu una kazi, uko serious kabisa hii kazi inahitajika labda muda fulani au nipo nafanya jambo la muhimu ambalo nikiharibu tu hapa nitapoteza kazi au nitafanya nini. Yaani unakuta kuna wale watu ambao wana wenyewe hawanaga muda wa kusema huu muda ni wa serious. Umeelewa kitu hicho? Hasa unakuta inatokea, mfano mzuri tu nitolee kwa ninapofanya kazi. Kuna, si nimtaje?
Hauruhusiwi, hauruhusiwi.
Haki zote zimehifadhiwa. Haki zote
Kuna jamaa
Hauruhusiwi.
zimehifadhiwa.
mmoja hivi, jamaa, unajua tunaleteana utani, ndio, lakini sasa kuna sometimes bwana, nilikuwa na kazi, akaniletea utani ambao yeye aliona ni utani ndio nikacheka, lakini unajua ile nikacheka, lakini nikasema huyu naye vipi, mbona yani kama yani analeta yani mambo haya, japokuwa alileta utani ila alinikata kidogo.
Yeah. Yeah. Okay.
Ila sasa watu wengine wanaleta utani sehemu ambazo hazitakiwi.
Okay. Sasa hapo hapo ni utani upi ukutofautisha na huo wa kazini ambao ushawahi kukutokea ikiwa mtaani, ikiwa kwenye jamii yetu ambayo inakuzunguka, ambao mwenyewe ukaumia au hukujisikia vizuri, ni utani upi ukiachana na wa kazini?
Huo nikiachana na kazini, utani ambao mwingine ambao ulinikata sana ilikuwa ni nyumbani nakumbuka, mimi naishi na dada yangu. Sasa unakuta nimeishi na dada yangu sasa ameniletea utani kwamba akaniambia Vinei, nimeshafanya kila kitu, wewe utarudi tu nyumbani labda utapika.
Kumbe amenitania, hakuna kitu ambacho alikifanya. Nimerudi kutoka kazini nikakuta vyombo vichafu, hajafagia ndani, nikasema hivi ukanionaje? Yaani ile ilinikata ikabidi sasa nianze kufanya usafi, nioshe vyombo, hapo hapo
Okay. Okay.
Eh.
nipike. Akasema mimi nilikuwa nakutania, mimi nafanyaje kazi wakati mdogo wangu upo?
Okay.
Ah, nilikuwa nakutania.
Okay.
Kwa hiyo naita ule utani sehemu ambazo kuna muda mtu zinamkata.
Mm.
Huenda nikamkuta hapa Aposto labda yuko labda na baba yake, nikamletea utani.
Yeah. Mm.
Ah, sijui naongea vile vitu ambavyo najua ni vya utani tunafanyaga na Aposto, lakini mbele ya watu ambao wanaheshimiana na Aposto,
Ambayo ni sahihi. Okay.
Mm.
Okay.
ile kuna muda nayo waga inakuwa inakata sana. Tuangalie sehemu gani inatakiwa tufanye utani.
Okay.
Sio kila sehemu ambayo inatakiwa mtu afanyiwe utani.
Unajua yaani
Kwa upande wako sasa Bwana Apostle, utani upi ambao ushai kukutana nao au yaani masihara yapi ambao ushai kufanyiwa nje na kazi kwenye jamii ambayo inatuzunguka ukamind ukaona utani sio sahihi?
mm. Mimi kwa upande wangu mimi sijawahi kuchukia utani. Yaani mtu hata kinitani.
Kwa hiyo mtu hata akikutania ndo tuseme labda ulikuwa ndo unaenda, tuseme nitolee mfano ambao utakuwa kidogo, labda ni ulikuwa unaenda unakula.
Eh? Mm.
Ehe. Sasa pale kwenye utani katika vitu ambavyo sipendi ndo unakutolea wewe mfano.
Mm.
Unakula zako hapo labda kwa mama ntilie au upo zako nyumbani, akaja mtu akavuta sahani akaondoka.
Mm. Ha, ha, hivyo
Eti Mushi, yaani haiwezekani. Yaani anakuja
Mimi
nei.
mtu anavuta sahani.
usiniletee utani kwenye kula. Usiniletee utani kwenye kula, niletee utani kwenye mambo yote, ila sio kwenye hapa.
Unajua nini? Utani, unajua neno utani, utani jinsi ulivyo.
Ehe. Eh.
Yaani mtu akifanya utani wewe mwenyewe unaona kabisa hii ni joking anifanyia.
Ehe.
Kwa hiyo kuna ile kitu itakuuma, yaani itakuuma.
Ah, yaani ulikuwa ndo unaenda
Eh?
Yaani
unakula mdogo mdogo, mtu akaja akavuta tu sahani.
Sawa, yaani mimi nakula sawa.
hivi ushai kukaa kwenye zile familia mnakula kwenye sinia?
Mm.
Eh, zile tumekula sana.
Mm.
Afu ukaweka nyama yako, si unajua ile nyama zipo juu, ukachukua ukaweka nyama pembeni, afu kwenye kula unajua kuta nyama yako hamna.
Ehe.
Eh, sasa hiyo mbona kawaida?
Kawaida.
Hiyo ni kawaida.
Hivi unajua nyama unaijua nyama kwenye zile familia zetu.
Mm. Mm.
Mnakula kwenye sinia.
Wewe kwa nini uiweke pembeni?
Sasa unakula kwanza ubwabwa.
Au mfano mzuri, mimi nimebahatika kuishi kwenye familia kubwa kidogo, yani ile ambao tunakaa labda nyumba nakuta ba mdogo nani nani.
Mm.
Sasa ehe, mfano mzuri kama Wahindi.
Kama Wahindi. Mm.
Mimi nimebahatika kukaa na ba mdogo zangu kama wawili. Sasa katika hao wawili, mmoja niseme ni kichwa, yani niseme sijui niseme ni mtu ambaye anapenda sana utani.
Mm.
Siku tumekaa hivi tumekula kwenye sinia kama familia. Akasema jamani, mimi leo nataka nisali, yani niombe chakula.
Mm.
Kumbe anania yake ilikuwa ni ubwabwa samaki. Tufumbe macho, yani ile kufumba macho kufua tunaona tunakuta mifupa. Sasa hivi mtu kama unamfanyaje?
Asa bora yani sikia
Yani kaita
Eh,
ng'ombe sasa.
utani kwenye mambo ya kula.
Yani ni bora huyo ambaye aliombea mfumbe macho na mkafumba, au sio?
eh.
Sasa kuna ile yani unajua bakuli ni hilo moja.
Mm.
Umo mpo labda kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa kwenye familia ambazo zile kidogo mnakuta mpo watatu wanne watano. Nilikuwa na ndugu zangu au kama wawili watatu. Kwa hiyo mnajua kabisa leo tunakula ugali na nyama mbili mbili. Si unajua. Ila mwisho wa siku unajikuta umekula nyama moja.
Mm.
Yaani unajua huo utani kuna mambo mengine Aposto.
Eh, yaani ona wewe mbona anazungumzia sana utani wa kula. Eh, anazungumzia sana utani wa kula huyu.
Sio, yani
Hapa
Mm?
oa, yani njaa haina bouncer.
Mm.
Nadhani unajua njaa haina bouncer.
haina bouncer.
Nimetoka kukuambia kunguru ama ndege hula wadudu, lakini akiliwa akifa wale wadudu wanamla yeye.
Sasa je,
Sijui umeelewa. Kwa hiyo kuna utani mwingine.
Au Aposto wewe mtu au Aposto
Au ndo ile nani? Kuku kala mchele naye jioni akaliwa na wali.
Jioni, sijui umeelewa. Ndio hicho kitu ambacho nasema.
Eh.
Naam.
Mushi au Aposto, mi labda nikuulize kitu.
Mm.
Wewe yani mpaka mtu yani ni utani gani ukifanyiwa wewe unajua kweli huyu jamaa huyu amezingua? Maana tumekutolea mfano utani wa kula umesema kawaida.
Yaani mimi kwa mfano, sawa sasa sawa. Yaani katika yani labda nitolee, yaani mimi ngoja sana nikwambie kitu ambacho kinaweza kikanifanya nika utani lakini ukaniumiza sana.
Au na wewe ni mtu wa matani ndio maana utani unauchukulia kama mm, mm,
Sana labda nilikuwa kwenye kazi. Kwenye kazi ile yani nimesha export alafu nimesikilizia hapo mimi editor. Unajua?
mm, mm,
Nimesikilizia masaa imeniandikia 6.
mm.
Alafu Dio akaja yani utani wake nini aka cancel pale.
Ehe.
Yaani mimi nimesikilizia bado labda dakika 15 mwamba anakuja ana cancel.
Ah, ehe. Ana cancel.
Alafu kiutani tu ngoja ni test, ngoja ni test, ngoja ni test ni. Unajua?
Eh.
Hiyo yani ni utani lakini yani itanikata sana. Yani hapo nita mind.
Au tutolee mfano pia, umeongelea swala la kazi, mfano ndo tu amekuja Diu pia.
Unajua? Mm. Mm.
Tumtolee mfano labda. Ni mfano watazamaji, sio kwamba ndio yuko hivyo, labda nini mfano.
Mm. Mm.
Mfano Diu kaja unakula.
Mm. Mm. Mm.
Kavuta sahani. Yaani huo muda umetoka kuchanganyikiwa na kuexport kazi ya masaa 5.
Mm.
Unakula zako upooze koo kidogo, tumbo lipate chochote kitu, akaja akavuta sahani akaondoka. Yaani Diu utamfanyaje? Yaani utabaki umedua, utabaki kumchukulia ni utani au vipi?
Najua atarudisha tu.
Wewe kwa Di unavyomjua.
Atarudisha tu.
Sawa tu wewe.
Au na yeye akiwa anakula na mimi namfanyia hivyo hivyo.
Unamfanya kwa hiyo ni kulipiziana.
Eh. Aya, sultani.
Mimi kiuhalisia mimi utani
Mm.
Sema huu utani kuna sehemu una faida
siupendi.
Mm.
na kuna sehemu pia unakuwa una hasara. Kwa maana gani? Kuna mtu anaweza kukufanyia utani mpaka mwenyewe. Kuna hii sikukuu ambayo huwa inafanyika nadhani ni mwezi wa 4 tarehe 1, wanaita sikukuu.
Sikukuu ya wajinga.
Nadhani ile imewaumiza wengi sana.
Achia
Afu mimi sielewagi nia ya
Yeah.
Eh, eh.
ile siku ni nini.
Ile siku ni ya wajinga, siku ni ya wajinga.
Kwa nini unajua
Ila na utani pia unakuwepo.
Eh, si ndo siku yani hiyo wajinga
Mushi ndo siku ya utani sasa, ndo
Sahihi, sahihi,
si ndo siku ya utani
siku ya utani.
sahihi.
duniani.
Mushi, si, unajua kila kitu ambacho kinaanzishwa kinakuwa na ile dhamira. Unaelewa, kwa mfano siku ya mama duniani ni kumwenzi vitu ambavyo mama kavifanya, siku ya wakulima, kuenzi wakulima kitu gani wanafanya.
Mm. Mm.
Tumeona Sabasaba juzi tu hapa, kuenzi wale wafanya biashara. Why siku ya wajinga? Mimi sikwamba kulikuwa kuna mjinga mmoja duniani au kuna mtu alikuwa, yani
Kwa hiyo sasa
Huo ni
sielewi.
hapo tuelewane sasa.
utani, huo ni utani.
Hapo tuelewane sasa kwamba mpaka wameweka hiyo siku it means kuna faida zake.
Faida gani? Mimi zaidi ya kuumizana.
Eh,
Unajua hii ni kuumizana.
ndio.
Kuna yani hii kwenye hii siku uweze amini.
Kwa hiyo hutaki utani.
Nilikuwa nakuja kazini kipindi yani kuna kiuhalisia
Hutaki utani?
Wewe hujai kumtania mtu?
mimi sipendi. Mi niliwahi mimi sipendi yani utani, lakini hata mimi ni mwanga wa kumfanyia mtu mwingine utani.
Eh? Mm. Mm. Sasa wewe bila utani hatuwezi kuishi. Mm.
Bila ni sawa, bila utani hatuwezi kuishi, lakini angalia sehemu gani unaenda kufanya huo utani na kwa wakati gani.
Sema kuna utani, kuna aina ya utani, kuna aina ya utani, ila kuna matani mengine. Ehe.
Sasa wewe ulimtaniaga mwenzako primary, kwa nini asikutanie wewe?
Mushi na nani mfano kipindi nafanya kazi sehemu nyingine, nilikuwa naenda kazini, huwezi amini, mtu kanipigia simu, Neema, njoo nyumbani mara moja, mama anarudi.
Mm. Mm.
Njoo. Nimefika kule nimedeki, nimefanya kile kitu, afu nilikuwa nakutania leo sikukuu ya wajinga. I say, yani huko njiani kuelekea kazini, urudi nyumbani. Kiuhalisia kuna matani mengine ambayo yanatakiwa uangalie unamfanyia
Okay.
Vipi vipi au una kimpenzi chako pale.
nani. Ehe.
Alafu napita mimi nakwambia, "Wa bwana wewe, wa yule manzi wako anasumbua sana. Vipi wewe jamaa wangu?"
Ai.
Da, oa we, oa, inakuwa noma. Ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV, nadhani umesikia kila kitu ambacho kimeongelewa na wanangu familia.
Eh.
Hawa ndio wana wa TikTok ambao wameweza kukuelekezea kuna utani mwingine unauma, ila utani sio dhambi.
Mm.
Unaambiwa hivi, hata nguruwe anachukiwa na dini nzima, lakini bado ananenepa. Hadi wakati mwingine, naitwa Kapteni Mushi. Ni hayo tu. Bye bye.
Ah, bila kumsahau Diu Salum.
Na nyuma ya kamera anayefanya tunang'aa, tunacheka kama hivi.
Unajua huyu anataka alete utani. Unajua kama anayetusababisha tunapendeza hapa, mimi Neema Kayuga, lakini Apostle pamoja na Joakim Mushi, si mwingine ni Director Diu, lakini wengine wanamuita Diu Data.
Ehe. Okay. Sahihi.